Jehanamu ya moto. Walitumia yale mafundisho kama matisho kwa watu ili watu watimize matakwa yao. Walitumia yale mafundisho ya matisho kuwatishia watu ili watu watimize matakwa yao. For example, mchungaji ama mtu anataka kitu fulani, anakutishia na maandiko, anakuambia usipofanya hivi, watu wengi wamfanye hivi, mtaenda jehanamu, moto huko. Utoi fungu la 10, anakusomea maandiko, umelaaniwa, mfuko wako utakauka, utapoteza vitu. Na kweli utakuta unapoteza kweli, mpaka inafika mahali unatii, unaanza kutoa fungu la 10. Ni mafundisho ya matisho, kuwatishia watu, kutimiza matakwa ya wale ambao wanawatishia. Bwana Yesu asifiwe. Yule ambaye anakuwa anatumia na muda kukutishia, anataka utimize matakwa yake. Unakuwa unaambiwa utaenda motoni usipofanya hivi na hivi. So mtu ameshaamini, ameamini Injili, alafu unamtishia ataenda motoni. Huo si ni uongo jameni? So umeshaamini Injili, unatishiwa utaenda motoni. Huoni kabisa ni uongo? Ha? Eh? Eh? Kwenda motoni ni hukumuni, ni upotefuni, kwamba utapotea. Na huyu ni muamini, ameamini katika Injili, anaambiwa atapotea. Ataenda motoni, atahukumiwa. Je, muamini anapoteaje kulingana na John chapter 3 verse 16? Tusomewe. Muamini anapoteaje kulingana na John 3:16?
Yohana 3 mstari wa 16. Kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe pekee, ili kila mtu amwaminie
Kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu ili kila mtu amwaminie huyu mwana wa Mungu So once umeamini hakuna kupotea, bali
asipotee, awe na uzima wa milele.
Unaamini ili uwe na uzima wa milele. Thibitisho la kutosha kwamba hauwezi ukapotea ni uzima wa milele. Nje ya kuamini kuna kupotea. Tuko pamoja? Oh, tuko kanisani. Ukishaamini hakuna kupotea. Tuko pamoja? Unahubiria mtu leo mlevi anaokoka leo, alafu unamtai aache pombe leo. Itawezekana? Hata wewe mwenyewe uliacha hiyo tabia kwa haraka. Singine bado unang'ang'ana naso na unamwambia mlevi aache automatically. Yaani umemhubiria ameokoka, alafu unamwambia ukitoka hapa sasa usiende kukunywa tena, usifute sigara, usiipe tena. Wewe unajua utamu wa kuipa wewe? Ni vile kama hapa watu wote tumeipa tu. Kuipa ni kutamu. Ukipanga kuipa kitu kasini, alafu wanakaa kama wanakusingira, yani wanapita pita hapo, unasikianga kulipuka. Ndio sababu wakati mwingine unalazimika mpaka kuichukua kimalenge malenge mpaka unakutwa nayo. Kwa sababu umepanga vizuri hawatakuona nayo, lakini hawataki kutoka. Na unajua kuna kamsukumo fulani kanakuambia hii kitu usiache, hii kitu usiache. So ndio huo msukumo uishe, ni wewe kufanya nini? Kufaulu kutoka na hicho kitu. Msiipe kasini tafadhali. Hata kama umeona kitu kizuri usiipe. Si mama alituambia msiipe kasini. Na kwanza hata tulikuwa mama hata, kama tapata nafasi siku moja wasomee message ambayo tulipata Sunday. Ile kesi ya mama ili haikuwa kesi ndogo. Haikuwa mchezo. Ulikumbuka siku moja nikisema 20,000 na thamani ya mtu 20,000 kidogo. Maana niliona ukubwa wa kesi. Tuliandikiwa message na CID, yule alikuwa ako na hiyo kesi.
Anauliza kwa nini huyu mama anataka afunge huyu mama na hatuoni hatia. Maana huyo mama alienda mpaka kwa wakubwa. Unajua bwanake alikuwa ana marafiki zake au ma MP na nini. Alitumia mpaka hao kwamba hajatendewa haki. Wakawa wanapiga simu kwa polisi. Kwa nini hii kesi haijatendewa haki? Polisi nao wakasema kwamba hiyo ni, walisemaje? Huwezi kutusomea haraka, ungekuwa umefungua hata simu tusomee. Ndio tuone hii kwa kesi mchezo ya kucheza nayo. Kumbuka wewe ni tajiri, ana hela, anaweza akakufunga kabisa, tumia hela. So wakati mwingine tukisema tumwadhimishe Bwana, tunaangalia mambo makubwa ametenda katika maisha yetu. Haleluya.
Amen.
Umepata? Umepata? Soma.
Aya, aliniandika akasema, alinisalimia, hello, bado mnaombea juu ya ile kesi ama mliacha? Kamwambia, nikamjibu. Akaniambia unajua huyo mama alienda hadi kwa ofisi ya IG kusema hakusaidika. Simu zilipigwa mpaka na wabunge kufuatilia hii kesi. She really wanted you to rot in jail, Aki. Ndio akaniambia mzee ako karibu tuongee na yeye. Hapo akasema huyo mama alikuwa amewapangia mambo mbaya. But mwisho wa message alisema lakini iko karibu kumalizika. Mungu wenu ni wa miujiza. Hivyo.
Haleluya. Milly aliposikia mambo haya, Milly alikuwa shahidi wa kuthibitisha kwamba kweli mzee wa huyo mama ana marafiki wakubwa wakubwa.
Unajua IG ni nani? Ama Inspector General.
Inspector General. Imagine. So tunampa Bwana utukufu. Amen.
Amen.
Glory to God.
Amen.
So mtu asipoamini ameingia upotevuni. Yesu anasema ukiamini
Upotei.
Ukiamini upotee. Alafu kuna maneno pia ambayo inasemaje? Kuna maneno kufuka toka, mtu akiamini anakuwa amevuka kutoka mautini kuingia wapi? Uzimani. So kama mwamini atarudi mautini, tutakuwa tunamfanya Yesu ni muongo, si ndio? Kama mtu aliyeamini Injili atarudi mautini, atapotea. So Yesu ni muongo. Kumbuka Yesu anasema wale Baba amenipa, hakuna mtu akunipokonya mikononi mwangu, kwa sababu babangu ni mkuu. Hallelujah. Glory to God. So once umeamini Injili, na leo tuko chini. Hii mambo niliwaambia isiwatishe. Hii ni issue tutamaliza chameni. Shida iko wapi? Unatetemeka wewe. Ujue shuleni kama hesabu imefanywa tumeanguka. Na mwalimu amekuja hapo, naona kiboko alikuja nayo na anakuja kufanya revision. Kwanza ni viboko ndio revision. Nakwambia hata aseme kitu hakunanga kujibu. Kwa sababu hapa pana tunda. Jameni, ajili ya roho ikuwe wasi, okay? Haleluya. Wewe ni mtu wa nguvu na umebarikiwa na Bwana. Amen. Pastor hatafanya vile alikuwa amesema, so don't worry. Hello. Hakuna mtu ataaibishwa na utatoka hapo ukiwa na amani yako. Amen. Lakini timiza kila roho sina amesema pia. Usipunguze. Maana imepangwa kupunguzwa. Mtu hawezi ongea kutoka hewani, lazima kuna msukumo fulani. Kuna mambo yamepangwa hapa si mzuri. So ukiamini uingii hukumuni, upotei. Ni kauli za Yesu. Kuna namna tunahubiri alafu tunamfanya Yesu kuwa muongo kuliko waongo wote. Yaani kuna namna watu wanamhubiri Kristo, wanahubiri Injili mpaka wanamfanya Kristo kuwa muongo kuliko waongo wote. Anakuwa muongo kweli kweli wa juu zaidi. So unaweza kuwa unafundisha, unajichocha, unabidii, unatoa jasho, lakini unamfanya Kristo kuwa muongo. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
So ni vizuri au ni vyema kufuatilia Yesu na mitume, alafu tuone kama hilo fundisho linapatikana kwa Musa na manabii. Vizuri kumfuatilia Yesu anapofundisha na mitume, alafu tunaangalia hilo fundisho kama linapatikana kwa Musa na manabii, kwa Musa na manabii. So ukisoma Biblia na uone ahadi ya Mungu na utimilifu wake, jua kwamba umesoma vyema, umesoma vizuri. Lakini ukisoma uone mambo ya unyakuo, haujasoma vizuri bado, utakuwa hujasoma vizuri bado. Hakuna neno kwa Biblia linakuwa linasema watu watanyakuliwa kutoka duniani wawekwe kwenye sayari fulani ama mahali fulani. Utatafuta sana utakosa. So sikiza. Kuna neno kwa Biblia linasema kurudi mara ya pili kwa Yesu ama kwa mwana wa Mungu. Tunasomanga Biblia. Kuna neno kwa Biblia linasema kurudi kwa pili kwa Bwana Yesu ama kwa Yesu ama kwa Bwana wa Mungu.
Mara moja tu.
Eh?
Mara moja tu.
So na hata kurudi kwenyewe namna inafasiriwa ni tofauti na kile ambacho neno hilo lilimaanisha. Mtu anafaa jiuliza, je, Yesu alirudi? Je, Yesu alirudi? Na kama tunajifunza Yesu alirudi ama Yesu atarudi, mfano, hatufai kufasiri vile ulimwengu unaelezea kurudi kwake Bwana. Haleluya. Tusifasiri kama watu wa ulimwengu wanavyofasiri. John chapter 14 1 mpaka 2. Yohana 14.
Yohana 14 kuanzia mstari wa kwanza.
Yes.
Msifadhaike mioyoni mwenu,
Msifadhaike mioyoni mwenu, mnamwamini Mungu.
mnamwamini Mungu, niamini na mimi. Mstari wa pili, nyumbani mwa Baba yangu mna makao mengi, kama sivyo ningaliwaambia, maana naenda kuandalia mahali.
Ehe. Yes. Hebu rudi tena. Soma namba 2.
Anasema nyumbani mwa Baba yangu mna makao mengi, kama sivyo ningaliwaambia, maana naenda kuandalia mahali.
Aha. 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 Namba inayofuata ni?
Mstari wa tatu, basi mimi nikienda na kuwaandalia mahali, nitakuja tena niwakaribishe
Aha. Aha. Nitakuja tena niwakaribishe So, je, Yesu aliahidi atakuja kuwachukua?
kwangu.
Atarudi kuwachukua? Kwenye venye tumesoma Yesu aliahidi. Penye tumesoma Yesu aliahidi. Hebu soma tena namba 3.
Mstari wa tatu, basi mimi nikienda
Basi mimi nikienda na kuwaandalia mahali, nitakuja tena.
na kuwaandalia mahali, nitakuja tena.
So aliahidi atakuja tena. Una akili mzuri na masikio mzuri timamu. Amesema atakuja tena. Useme kwa sauti yes. Mimi nitakuja tena. So alisema atakuja tena. Alisema. Wengine wako wapi? Soma tena.
Mstari wa tatu, basi mimi nikienda na kuandalia mahali, nitakuja tena.
Oh, anasema atakuja tena. Wakati gani huo? Alisema akiwa mwilini, si ndio?
Yes.
Hajakufa bado, si ndio? Alikuwa anaambia sisi. Hiyo kauli alikuwa anaambia sisi. Kulikuwa na watu walikuwa wanafanya nini? Aliwaambia hao watu.
Anawaambia hivi, basi mimi nikienda na kuwaandalia mahali, nitakuja tena niwakaribishe kwangu, ili nilipo mimi nanyi muwepo.
Ili hao wanaoambia mali atakuwa na wao wafanye nini? So tunaanza hivyo kusoma. Usikurupuke tu na kuanza kusema alikuwa anaambia sisi. Kwani wewe ulikuweko? Jameni.
Ukitaka kuelewa Biblia, rudi kukaa kwenye mkao wa walioambiwa, walielewaje kile walielewa na wao. Si tulisema hivyo jameni? Si tulisema hivyo? Ha? Si tulisema hivyo jameni? Je, unafahamu andiko hilo? Ni swali. Je, unalifahamu hilo andiko limesomwa? Chaki amesema analifahamu. Umesema hivi. Je, unalifahamu hilo andiko? Number 1. Kuna uhakika kwamba kuna makao. Kweli si kweli? Kweli si kweli? Naenda kuandaa makao. Anasema mna makao mengi nyumbani mwa Baba. So akisema naenda kuandaa makao, maana nyumbani mwa Baba kuna makao mengi. Ukishafikiri kwamba Yesu alisema anaenda kujenga kule juu, unakuwa uko very wrong. Ukishaelewa tu kwamba anaposema naenda kuandaa makao juu, sasa ameenda kujenga makao, umekosea kwa tayari. Utakuwa umekosea kwa uelewa wako. Swali la msingi, je, alikuwa anasema na kina nani? Ni swali la msingi. Alikuwa anasema na kina nani? Alikuwa anasema na kina nani? Wanafunzi wake. Anawaambia alianza aje? Hebu soma number 1. Kimbia hapo kwa haraka. Soma number 1.
Mstari wa kwanza, msifadhaike mioyoni mwenu.
So Yesu alianza na kuambia msifadhaike mioyoni mwenu.
Mioyoni mwenu.
Anakumbuka kuna swali hapa. Anasema na kina nani? Wanafunzi wake. Hao ndio anawaambia wasifadhaike mioyoni mwao. Anaongea na watu ambao walikuwa wanapata kufadhaika. Yesu anaongea na watu ambao walikuwa wanapata mafadhaiko ndani yao. Walikuwa wanapata mafadhaiko na kuchoka. Walikuwa hapa sasa uwe makini kwenye hili fundisho. Tunaenda ndani kidogo. Hawa watu walikuwa wanapata mafadhaiko na kuchoka. Walikuwa wanapata mafadhaiko, kuchoka na kuumia ndani. Kwa sababu Yesu aliwaambia kitambo kitoko hamunioni, kitambo kitoko mtaniona. Umeshaisoma maneno kama hayo? Yako kwa Yohana bado? Kitambo kitoko hamunioni, kitambo kitoko mtaniona ama mnaniona. Hilo hebu tunaweza tafutia hapo tusomewe tafadhali. Wengine hajawahi soma hata hapo please. Iko kwa Yohana tu bado. Sijui ni 14 ama ni Yohana what? 14:19. Kwa mbele kidogo.
Yohana 14 mstari wa 19, bado kitambo kidogo na ulimwengu haunioni tena, bali ninyi bado kitambo kidogo na ulimwengu haunioni tena, bali ninyi mnaniona.
Hebu rudia soma tena.
Na kwa sababu mimi ni hai, ninyi nanyi mtakuwa hai.
Bado. Ni hiyo?
Inafaa ikuwe 13.
Si hiyo bwana.
Ukisoma
Nanyi mkio
36 na 36 inaonyesha alikuwa amemwambia ataenda.
Yohana 13:36, Simoni Petro akamwambia, Bwana, unakwenda wapi? Yesu akamjibu, niendako huwezi kunifuata sasa, lakini utanifuata baadaye. 37 Petro akamwambia, Bwana, kwa nini mimi nisiweze kukufuata sasa? Mimi nitautoa uhai wangu kwa ajili yako. Yesu akamjibu, Je, wewe utautoa uhai wako kwa ajili yangu? Amin na amin amin nakuambia, jibi atawika hata wewe utakapokuwa umenikana mara tatu.
Ni hiyo kweli?
Ni hiyo kweli?
Hebu nisome kuanzia 31. Basi huyo alipokwisha kutoka, Yesu alisema, sasa ametukuzwa mwana wa Adamu, naye Mungu ametukuzwa ndani yake. 32. Mungu naye atamtukuza ndani ya nafsi yake, naye atamtukuza mara. Enyi watoto wadogo, bado kitambo kidogo nipo pamoja nanyi, mtanitafuta, na kama vile nilivyowaambia Wayahudi ya kwamba mimi niendako ninyi hamwezi kuja, kadhalika sasa nawaambia ninyi.
Kadhalika nawaambia nirudi kwenye Yohana, John chapter 14. John chapter 14. John 14. Anasema msifadhaike mioyoni mwenu. Mnamwamini Mungu, niaminini na mimi. Anasema hivyo eh? So walikuwa na mafadhaiko, masumbufu, walikuwa wanateseka kutokea ndani ya mioyo yao. Kwa sababu Yesu anaongelea kwamba anatoka kwao. Tuko pamoja? Anaenda. Tuko pamoja? Tuko pamoja jameni? Anasema msifadhaike mioyoni mwenu, mnamwamini Mungu, niamini na mimi. Nyumbani mwa Baba yangu mna makao mengi. Kama sivyo ningalimwambia, maana naenda kuandalia mahali. Haleluya. So kauli za Yesu kwa wanafunzi wake zilikuwa za yeye kuenda, ndio sasa ache akae pamoja nao, ama ndio mahali alipo na wao wakuja wakae pamoja na yeye. Bwana Yesu asifiwe. Kumbuka hawa hawajataka kusikia kwenda kwa Yesu. Hawakuamini katika Yesu kuondoka, Yesu kufa. Hawakutaka kauli zinazosema nenda kufa, nenda Yerusalemu nife. Hawakutaka hizo kauli. Ni kama umekaa na mtu alafu unaamini, alafu unamwaminia mtu alafu anakwambia mimi naona kama naondoka. Linakupa shaka, linakupa wasiwasi. So iliwapa shaka kwenye mioyo yao.
Tuelewe kwamba Waisraeli walikuwa na matarajio fulani kuhusu Yesu.
Hata tutaona mbele.
So matarajio yale anapowaambia wanaenda, wanashangaa iweje na hii, lakini tulikuwa tunatarajia maybe ukombozi ule na mateso ndio walikuwa nao. So ndio walikuwa na mafadhaiko na
So mambo ya kusema anaenda imewatesa. Iliwatesa katika fikira zao. Walikuwa wanajua Yesu ni nabii ambaye alikuja kuwatoa katika utawala wa wakandamizaji wao. Walijua vizuri kwamba Yesu ni nabii ambaye anakuja kuwatoa chini ya utawala wa wakandamizaji wao. Walijua kabisa Yesu ni nabii, amekuja kutukomboa kutoka chini ya wakandamizaji wetu. Wakandamizaji wakati ule walikuwa ni Warumi. Yesu anapozaliwa kule Israeli, Israeli ilikuwa chini ya utawala wa Kirumi. Ndio ulikuwa unatawala Israeli. So walikuwa wanawakandamiza, kulikuwa na mateso. So Yesu anaposema anaenda, manake inawaumiza kwenye mioyo yao. Ina fail matarajio yao. Inaharibu kile ambacho walikuwa wanangojea na wakitarajia kukiona. So kuna Masihi aliyekuwa ameahidiwa katika maandiko, na waliona ni huyu Yesu. Walijua Masihi aliahidiwa katika maandiko ya Agano la Kale na ni huyu Yesu. Ndio sababu Petro anamtambua sawa sawa na maandiko. Wewe ni Yesu, wewe ni Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Maanake wewe ndiye uliyetabiriwa na maandiko ya Musa na manabii. So walijua Masihi aliahidiwa katika maandiko na wakaona ni huyu Yesu mwana wa Mungu aliye hai. Huyu ndiye aliyeahidiwa katika maandiko kama Masihi. Huyu Yesu Kristo. Maana yake Ni mpakwa mafuta. Walijua Yesu ni mpakwa mafuta, ni Kristo, ni Masihi, ni mpakwa mafuta. Walijua ni yeye ambaye amekuja kuwakomboa ama kuleta ukombozi. Walijua Yesu amekuja kuwakomboa toka kwa utawala wa Kirumi. So hata matarajio yao hayakuwa vizuri, maana walitarajia tofauti, kwamba Yesu amekuja kuwatoa katika utawala wa Kirumi, na hiyo haikuwa kazi ya Kristo. Walitarajia Yesu atawaokoa. Yesu atawaokoa. Ama Yesu, walitarajia kwamba Yesu atawaongoza kwenda kwa vita. Walitarajia kwamba itafika mahali Yesu aseme twende vitani, twende sasa, tunataka tujipe utawala, tujitawale sasa, taka twende vitani tuwapige Warumi mpaka watuachilie. Maana Israeli kutoka nyuma, kusudi la Mungu ni tofauti na wao. Kila wao walifanya, watu wa mataifa walikuwa wakipigana vita, ilikuwa ni kawaida yao. Ukitaka kuteka mji, kuteka taifa fulani, mnajionge. Kama tukitaka kujiongezea Tanzania kidogo, rais anapanga vita na majeshi, tuenda vitani. Tunasema tunataka kuteka Tanzania sehemu fulani. Tuko pamoja? Sasa kama Mombasa iko na taifa gani? Mombasa yetu iko na taifa gani karibu jirani?
Tanzania.
Ha?
Tanzania.
Tanzania. So Tanzania wanasema tunataka tujipatie Mombasa iwe ye. So wanakuja vita. Wakitushinda wanachukua Tanzania inakuwa yao.
Sasa inakuwa
Yes. So wana wa Israel walijua hivyo. Ilikuwa nilikuwa nasema kitu. So wana wa Israeli walijua Yesu atawaongoza kwenda vitani. Haleluya. Kwa sababu hivyo ndio walikuwa wanatembea kwenye desturi za kupigana vita, ambapo si Mungu alitaka wafanye hivyo wao.
Hii inaelezea kwa nini Petro alikataka masikio wakati Yesu alienda kushikwa.
Very good. Maana alijua hapa ni vita. Huyu ni mfalme, lazima tumtetee.
pia inatuonyesha mbona anamzuia kuenda kwa.
Hii inaonyesha pia mbona anamzuia, wewe unaenda kufaje na bado hujatupeleka vitani? Hujatupeleka twende kufanya vita. Tupike Warumi mpaka wajue kweli. Ikiwezekana tuchukue Warumi wakuwe wa kwetu. So iliwakatisha tamaa na iliwatesa kwenye mioyo yao. So walitarajia kwamba Yesu atawaongoza kwenda vitani kama mfalme. Si Yesu alikuwa mfalme wa Wayahudi? Wewe ndiye mfalme wa Wayahudi. So Yesu alikuwa ni mfalme pia kwenye taifa la Israeli, walimjua kama mfalme. So wakajua ndio ataenda kuamua, ataenda kuwaongoza katika vita. So ghafla wakitarajia hivyo, Yesu anawaambia ataondoka ghafla, ndaondoka kwenu ghafla, lakini bado nitarudi. Sasa ila kuondoka likawa linaleta shida. Ataondokaje bana? Hebu niulize, umeshawahi kuwa na mtu alikuwa amekuahidi kitu, sasa mkakutana, alafu unaona kabisa vizuri anapanga kwenda na achaacha. Ni nini huwa inaanza kutunda? Unaona kabisa anaanza ya sasa mimi naenda, sasa mimi na sasa achaacha. So jamaa, unaona ile mafadhaiko anapatanga ndani ya moyo. Haya, ona, ni wakati wa mshahara na umetarajia hizo hela, alafu tajiri anafaa kulipa ndio aondoke, alafu nasikia anashughulika, anataka kuondoka na atakwambia kuja usaini upewe mshahara. Sasa matarajio yako inakuwa imefanya nini? Alafu naona kweli anachukua funguo, anaenda kufungua gari. Unaangalia tu unajihurumia. Sasa mwingine anaweza sema, oh, mimi tajiri nilikuwa anafanyia kazi, wakati mwingine alituambia Friday ya mwisho ndio nitakuwa nalipa. Sasa wakati mwingine unaona Friday ya mwisho imefika, mama anashughulika, anaenda, ndio huyu anachukua funguo bana. So unajua ukisikia milango inafungana huko ndani pup pup, unajua huyu anatoka huyu. Anachukua funguo, alafu anachomoka humo mbio. Wakati mwingine akifika kwa gari alafu inakuwa tu bahati kwa sababu ni matarajio yako, una intercede na ndani.
Alafu anasema, by the way, nilikulipa. Ama anasema, oh, leo ni Friday ya mwisho. Unasema yes. Oh, so sijakulipa. Oh, anarudi kwa nyumba. Ama anachukua tu hiyo pochi lake hapo, anachomoa mshahara anakuachia. Unasikia mafadhaiko imeondoka, moyo umetulia. Lakini akienda, kama ilikuwa imebaki wanawa utoke kazini, unaombanga tu siarudi. Siarudi. Ukasikia geti inafunguka anarudi, unasema at least